Hujambo mtazamaji, kutoka idhaa ya Kiswahili ya Redio China Kimataifa. Hii ni Nuru ya Mashariki tuliyokuandalia hii leo. China yaadhimisha kumbukumbu ya miaka 2576 tangu kuzaliwa kwa Confucius. Sera za kuondoa visa nchini China zaongeza mabadilishano ya watu, yasema Umoja wa Mataifa. China na Afrika zazindua jukwaa la ushirikiano wa afya kwa maendeleo endelevu. Kwa hizi na habari nyinginezo nyingi, jumuika nami Khamis Darwesh. Qufu, mji wa nyumbani wa Confucius ulioko mkoa wa Shandong mashariki mwa China, uliandaa sherehe kwa njia ya mtandaoni na ana kwa ana Jumapili kuadhimisha kumbukumbu ya miaka 2576 tangu kuzaliwa kwa mwanafalsafa huyo wa kale. Sherehe hiyo ya heshima iliyochanganya heshima za kale na za kisasa ilivutia washiriki kutoka China na mataifa mengine kuja kutoa heshima kwa mwalimu wa nyakati zote. Hii hapa ripoti niliyoiandaa. Wakiwa wamevaa utepe wa manjano, waliohudhuria waliingia ukumbini majira ya saa 3 asubuhi na kuweka vikapu vya maua mbele ya sanamu ya Confucius. Zhou Niansheng, gavana wa mkoa wa Shandong, alitoa hotuba ya kumbukumbu na kuwaongoza wageni katika heshima ya kuinama. Wageni na wawakilishi kutoka China na nchi za nje waliinama mara tatu mbele ya sanamu ya mwanafalsafa huyo maarufu, wakionyesha heshima ya pamoja inayovuka mipaka na muda. Sherehe kuu ilihitimishwa takriban saa 4 asubuhi. Ili kupanua ushiriki wa kuongeza athari zake duniani, maadhimisho ya mwaka huu yalionyeshwa mubashara mtandaoni, yakiwaruhusu watu kote duniani kushiriki katika utamaduni wa Confucius. Wawakilishi rasmi na wasomi wengi walioshiriki sherehe hiyo walitoa tafakari zao kuhusu tukio hilo na kuonyesha mtazamo wa umuhimu wa falsafa ya Confucius katika dunia ya leo.
Very respectful. I liked what the ceremony was quite grandiose. It was wonderful. We enjoyed it very much.
To me, Confucius is the great teacher or greatest teacher. He brings for me, from Latin American people, a big influence into today's world because the way for all people in the world or for the relationships has changed. We need a leadership based on Confucian values.
Desturi ya kumkumbuka Confucius ilianza mwaka 478 KK, mwaka mmoja baada ya kifo chake. Leo sherehe hiyo ikijumuisha muziki wa kitamaduni, ngoma na mbinu nyingine za kisheria za heshima, inadhihirisha kiini cha adabu katika utamaduni wa Kiconfucius. Tukio la mwaka huu pia ni sehemu muhimu ya tamasha la kimataifa la utamaduni wa Confucius la China la mwaka 2025. Kama mwalimu na mwanafalsafa, Confucius alianzisha mtazamo wa fikra uliowaathiri kwa kina vizazi vilivyofuata na baadaye ukajulikana kama Uconfucius. Pia alikuwa wa kwanza kuanzisha shule binafsi nchini China zilizokuwa zinapokea wanafunzi kutoka tabaka zote za kijamii. Sera za China za kuondoa visa zimefanikiwa kuongeza mabadilishano kati ya watu. Haya yamesemwa na Li Wen, kiongozi wa ujumbe wa shirika la kimataifa la uhamiaji IOM nchini China. Simi Wanjala anaarifu zaidi.
Kwa mujibu wa mamlaka ya kitaifa ya uhamiaji NIA, China ilishuhudia ongezeko la asilimia 52 la raia wa kigeni wakiingia nchini humo bila viza kati ya Januari hadi Agosti mwaka 2025 na kufikia watu milioni 15 ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka jana.
The implementation of visa-free policies and improved services for migrants support the objective of Global Compact for Migration. And by facilitating mobility pathways. So IOM welcomes these measures, particularly at a time when we see increasing restrictions over visa access in some countries.
Katika kipindi hicho hicho, mashirika ya ukaguzi wa mipaka yalishughulikia jumla ya wageni milioni 51, ongezeko la asilimia 27.8 kutoka mwaka uliopita, ambapo asilimia 62 ya uingiaji wote ilihusisha wageni waliowasili bila visa. Mamlaka hiyo iliahidi kurahisisha taratibu ili kufanya usafiri wa kuvuka mipaka kuwa rahisi na wa ufanisi zaidi kwa wasafiri wa ndani na wa kimataifa. Korea Kusini itaruhusu watalii wa kutoka China kuingia nchini humo bila visa kwa kipindi cha miezi 9 kuanzia Jumatatu kama sehemu ya juhudi za kukuza sekta ya utalii wa ndani.
So inspired by China's policies, some countries have also started implementing similar approaches. For instance, recently the Republic of Korea announced that they will implement visa waiver policies to Chinese visitors under certain conditions. And the reciprocal visa exemption agreement between China and Malaysia also took effect in July this year.
China na nchi za Afrika zimezindua jukwaa jipya la ushirikiano wa afya jijini Beijing. Hatua hii inaashiria mabadiliko kutoka kwa msaada wa moja kwa moja kuelekea ushirikiano wa muda mrefu unaolenga kubadilishana maarifa, ushirikiano wa kiufundi na maendeleo endelevu. Tom Wanjala na maelezo zaidi.
Mabalozi na wataalamu wa afya kutoka mataifa ya Afrika na China walishiriki katika mjadala wa kwanza wa wataalamu wa ushirikiano wa afya kati ya China na Afrika uliofanyika katika mji mkuu wa China, Beijing, ambapo pia kulizinduliwa kituo cha kubadilishana maarifa cha maendeleo ya afya kati ya China na Afrika. Mpango huu unatarajiwa kuboresha tafiti, kuchochea ubunifu wa pamoja na kuimarisha ushirikiano kati ya China, Afrika na taasisi za afya za kimataifa.
中非卫生合作走过了60多年的精彩历程，全球卫生治理体系仍然存在明显的短板。与此同时，国际卫生发展合作的资源面临紧缩压力，促进中非卫生合作，为提升非洲人民的健康福祉做出积极贡献。
Washiriki wengi walisisitiza kwamba mpango huu ni mabadiliko kutoka misaada ya moja kwa moja kuelekea ujenzi wa uwezo na ushirikiano wa muda mrefu.
I honestly envision a future where China can help Africa leapfrog by not going through the long journey of reforms that other countries have come through, but just starting from where other people are today in terms of the health systems, infrastructure, the equipment that we are using, and the human capital training that we need.
It's long overdue. I wish we had it 10 years ago. I think there is room for knowledge exchange, for training, for collaborative research, and above all, cementing people-to-people relationship.
Kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Afya ya China, tangu timu ya kwanza ya madaktari wa Kichina ifike Algeria mwaka wa 1963, China imetuma takriban wahudumu wa afya 30,000 katika nchi na maeneo 76 duniani kote, ikiwemo msisitizo mkubwa barani Afrika na kutoa huduma kwa watu milioni 290. Wakigusia siku zijazo, washiriki walieleza matumaini ya kuanzishwa kwa vituo vipya vya pamoja vya matibabu vinavyolenga mafunzo na uhamishaji wa teknolojia ili kuongeza uwezo wa huduma za afya barani Afrika. David Ojut Okello ni mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Afrika cha Afya ya Kimataifa na Mageuzi ya Kijamii.
It's basically creating a platform where Africa and China can sustainably stand and exchange on health issues. Taking stock of what are the key issues among African countries and then consolidate this into a workable kind of document or whatever.
Mwandishi wa habari kutoka kituo cha televisheni cha Channel 10 Bwana Mtangilwa Omari na mwenzake Ephraim Bahemu kutoka gazeti la Mwananchi wamekamilisha ziara yao nchini China katika mji mkuu wa Beijing na pia mji wa Yinchuan. Kwenye studio ya Beijing wamezungumza na Fadhili Mpunji kuhusu ziara yao na pia pendekezo la Rais Xi Jinping la mpango wa utawala ama usimamizi wa dunia.
Hujambo mtazamaji na karibu katika kipindi hiki cha Nuru ya Mashariki. Mimi ni Fadhili Mpunji kutoka hapa Beijing. Mtazamaji, leo basi katika kipindi hiki tumebahatika kuwa na wageni kutoka nchini Tanzania. Tupo na Bwana Mtangilwa Omar kutoka televisheni ya Channel 10 ya Tanzania. Tuko vilevile na Bwana Ephraim Bahemu kutoka gazeti la Mwananchi la Tanzania. Hawa wawili wako hapa nchini China kwenye ziara maalum ya mafunzo. Wametembelea maeneo mbalimbali na wameweza kujionea maendeleo ya China na hatua mbalimbali inazopiga China kuelekea maendeleo. Kwanza kabisa niwakaribishe sana katika studio zetu za CMG.
Asante sana.
Asante sana.
Ningependa tuanze mazungumzo yetu kwa kuangalia hii inayoitwa Global Development Initiative. Ni pendekezo ambalo limetolewa na Rais Xi Jinping wa China. Lengo ni kujaribu kuhimiza maendeleo duniani. Kwanza kabisa ningependa nianze na Bwana Omar. Sijui pendekezo hili umelisikia na lina maana gani kwako?
Asante. Kwanza nashukuru kwa kutukaribisha katika studio zenu. Nikiangalia hili pendekezo, kwanza tumelisikia na lina maana kubwa hasa kwa nchi zetu za Afrika ambazo zinaendelea, hasa nikizungumzia nchi ambayo mimi natoka. Na tumeona lengo lake ni kusaidia kusukuma mbele maendeleo.
Bwana Ephraim, najua hii sio mara yako ya kwanza kuja hapa China, na tunapozungumzia swala la maendeleo na mchango wa China katika kuhimiza maendeleo duniani, nadhani unaofahamu wa kutosha. Sijui wewe hili pendekezo unaliona vipi?
Naliona kama pendekezo mahususi hususan kwa mataifa yanayoendelea. Ni maboresho ya mpango wa maendeleo endelevu zile SDGs. Na hili limekuwa mahususi zaidi kwa mataifa ya Global South, yani kwa upande wa ulimwengu wa chini, ambayo ndo ukanda ambao una mataifa mengi ambayo yanaendelea na una mataifa mengi yaliyoko ulimwengu wa tatu, wenzetu wa magharibi wamekuwa wakituita hivyo, ambayo bado yanajikongoja katika hatua za maendeleo. Kwa kuunganisha nguvu na kuwa na mawazo ya pamoja kwa kundi hili la watu ambalo wengi wapo katika hatua za kusogea mbele katika maendeleo, naona kama mpango wenye tija na mahususi zaidi unaotuhusu sisi wa Afrika na nchi zote ambazo zinaendelea.
Na tukiliangalia hili pendekezo kwa muktadha wa China, tunaweza kuliona likitekelezwa kivitendo. Hasa tukiangalia kwa mfano maendeleo ya China, tunaona kwamba kuna baadhi ya maeneo ya China imepiga hatua kubwa ya maendeleo. Ni maeneo ambayo nafahamu mmeshapita katika maeneo hayo, moja ikiwa kama ni mji wa Beijing, lakini kuna miji ambayo iko nyuma kimaendeleo. Nadhani nimetembelea mji unaoitwa Yinchuan. Ningependa kujua maoni yenu kuhusu mlichokiona huko. Kuna yoyote ambayo yanaakisi ili pendekezo la usimamizi wa dunia na kuhimiza maendeleo? Nianze na Bwana Omar.
Asante. Kwanza tukizungumzia maendeleo hasa tukiangalia maeneo ambayo tumepita, labda naweza kusema tumejifunza mambo mengi, kwa sababu kwanza wenzetu wa China wameendelea zaidi kuliko sisi. Na nimeangalia nimeona karibia kila sehemu, hata maeneo yale machache ambayo tumepata fursa ya kuyafikia, tumeona wenzetu wametuacha mbali, lakini kuna ya kujifunza. Kujifunza tumeona kwamba nikiangalia sisi tulipo na wenzetu hapa walipofika, tunahitaji kuwa na nidhamu zaidi, tunahitaji kuwa na usimamizi mkubwa zaidi, tunahitaji kukimbia zaidi ili tuendane na dunia inakotupeleka, hasa kwenye maeneo ya kiteknolojia na maendeleo ya ukuaji wa viwanda niseme.
Nikija kwako Bwana Ephraim, nadhani hizi juhudi za kupambana na umasikini hapa China ziko wazi sana. Katika kipindi kifupi sana China imeweza kuwatoa watu milioni 800 kutoka kwenye lindi la umaskini, na sasa hivi sio maskini tena. Na labda katika safari zako za kuja hapa China, nadhani utakuwa umejionea kwamba China kadri unavyokuja kuna mabadiliko. Ningependa kujua kama kuna lolote ambalo umejifunza kutoka Na hizi hatua ambazo, kutokana na hizi hatua ambazo China inapiga, na kama unaona kwamba China labda katika ushirikiano wake na nchi za Afrika, lile ambalo lilitokea hapa tunaanza kuliliona kwenye nchi za Afrika.
Ya, kikubwa ambacho niona China imefanikiwa ama imewezesha kuweza kuondoa watu katika umaskini ni kuimarisha sekta ya uzalishaji. Uzalishaji viwandani. Kama tunavyojua wote sasa hivi China ni taifa namba 1 kwa uzalishaji viwandani duniani, world manufacturer. Lakini pia wameenda zaidi, si uzalishaji viwandani tu, hata mashambani. Tumeona matumizi ya teknolojia yanavyotumika katika kuongeza uzalishaji mashambani. Hivyo vyote ni vitu ambavyo vinawezekana katika mataifa mengi ambayo bado yanajikongoja kimaendeleo. Nafikiri kinachohitajika ni utashi na kuchukua hatua, kuanza kufundisha watu wetu namna kufanya kilimo cha kisasa ambacho kama mtu akuwa anavuna heka 2 anavuna gunia 10 kupitia teknolojia ambazo na utafiti ambazo zimesaidia katika taifa la China, mtu anaweza kaongeza mavuno zaidi. Mavuno zaidi maana yake ni kwamba mfuko huyu mtu anaenda kutuna, lakini pia swala la njaa linakuwa limeisha. Na watu wakishakuwa na chakula, kinachofuata sasa hivi ni kutafuta maendeleo, sababu wana nguvu za kutumika. Hilo ndo ambalo nimeona. Lakini kubwa zaidi ambalo nimejifunza, nimetembelea miji kadhaa ya China tangu nimeanza huku kutembelea taifa hili. Tofauti ya miji ya China kimaendeleo, mara nyingi unakuta ni ukubwa wa mji husika. Lakini miji yote iwe midogo iwe mikubwa, ukiwa katikati ya mji, wazungu wanaita CBD, tofauti yake na sehemu nyingine ni ndogo. Tofauti kubwa utaigundua kwenye size kwamba hii size yake ndogo, nimetembea kidogo imeisha, lakini kwa upande wa maendeleo ya kuona hivi kwa macho, miji mingi imepiga hatua.
Sasa nije kwako Bwana Omar. Bwana Bahemu amezungumzia swala la teknolojia hasa kwenye sekta ya kilimo. Tukiangalia kwenye nchi nyingi za Afrika, sekta ya kilimo ni nguzo muhimu ya uchumi. Na mara nyingi nikiwa Tanzania nimekuwa nikifuatilia matangazo ya Channel 10, huwa mnaonyesha vipindi ambavyo vinaonyesha vikundi vya Wachina vinavyofanya tafiti kule Tanzania na kuhimiza labda wakulima kujifunza teknolojia rahisi ambazo zinaongeza uzalishaji. Ningependa uzungumzie kidogo eneo hili. Tunapiga hatua, tunajifunza au bado tumesimama pale pale kwenye nchi zetu?
Kwenye nchi zetu bado tuna safari ndefu, kwa sababu kwanza Tanzania bado tunategemea kilimo kwa kujipatia chakula kwa ajili ya kujikimu na biashara. Na nikiangalia kwa sababu kama ulivyosema sisi tuna program zingine tunaonyesha kutoka huku zinaonyesha kilimo. Hatuna tofauti sana ki ekolojia, sijui kwa Kiswahili tutasemaje. Hatuna tofauti sana, hatujapishana sana. Kwa hiyo kilimo kinachoweza kufanyika hapa kinaweza kufanyika Tanzania. Na bado Tanzania tuna kazi, tuna jambo kubwa la kujifunza kwa sababu mpaka sasa hivi zana tunazotumia bado sio za kisasa sana kama mlivyofikia hapa kwa wenzetu. Lakini naamini kadri tunavyokwenda na wakulima wetu watakavyozidi kuwezeshwa, maanake nikisema kuwezeshwa kuwezeshwa kwenye teknolojia za kisasa za kilimo, tunaweza kupiga hatua zaidi.
Eneo lingine ambalo China imepiga hatua kubwa ni kwenye maendeleo ya miundombinu. Na nimeona kitu kama nyumbani kuna baadhi ya watu wanatweza maendeleo yaliyopatikana kwenye sekta ya ujenzi wa miundombinu. Sasa wewe Bwana Bahemu umeonaona miundombinu ya hapa. Mimi kila nikirudi nyumbani huwa naona kwamba kuna dalili fulani ya kuanza kufanana kidogo. Hatua za maendeleo zinaonekana. Hebu tuangalie kwenye hili, yani mchango wa China kwenye kuhimiza maendeleo ya ujenzi wa miundombinu kwenye nchi zetu na mchango wake kwenye kupambana na umaskini, sijui vinasaidia.
Uhusiano ni mkubwa sana wa miundombinu na kupambana na umaskini, kwa sababu ukiangalia kama mtu ana shamba unaweza kusema unaimarisha sekta ya kilimo, lakini kama mazao hayawezi kutoka shambani kufika sokoni, unafanya kazi bure. Unaweza kusema utaimarisha sekta ya utalii, lakini kama watalii hawana njia ya kufika kuviona vituo vya utalii ni kazi bure. Kwa hiyo unajikuta miundombinu ndo uti wa mgongo wa maendeleo ya sekta nyingine.
Tunazo barabara zinajengwa kwa wingi sana na kwa sehemu kubwa zinajengwa na makampuni ya Kichina. Tunao miundombinu ya reli ya kasi ambayo tunafikiri baada ya miaka 5 itakuwa ni habari nyingine. Haya yote, shughuli zozote za kurahisisha kuhamisha vitu au watu kwa urahisi zaidi ni vitu ambavyo vinachochea kwa sehemu kubwa maendeleo ya watu, lakini pia uchumi wa watu kwa ujumla wake. Kwa sababu kama ni bidhaa zitatoka kiwandani lazima zifike bandarini, lazima ziweze kwenda sokoni. Kama ni bidhaa zitatoka duniani ili ziweze kuingia nchini lazima zipite bandarini, ambapo na yenyewe sehemu ya miundombinu. Lakini kutokea hapo bandarini zinamfikiaje mtu anayehitaji kuzitumia au zinapotakiwa kwenda? Inahitaji barabara iliyo bora, inahitaji miundombinu ya reli, inahitaji miundombinu ya bandari ambayo ni madhubuti.
Asante sana mtazamaji. Basi kufikia hapa ndio kwa leo tunakamilisha kipindi hiki cha Nuru ya Mashariki.
Kwenye sehemu yetu ya Ifahamu China leo, Zakia Peng anatufahamisha jinsi vifaa vya kisasa vya mazoezi ya kujenga mwili, matukio ya mtandaoni vinaleta mitindo mipya ya matumizi nchini China na ujumuishaji wa teknolojia.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. China inapotaka kuhimiza watu wengi zaidi kufanya mazoezi ya kujenga mwili na kuwa na mtindo wa maisha wenye afya, ujumuishaji wa teknolojia za kisasa na matukio ya mtandaoni umezindua njia za ubunifu kwa ajili ya soko la matumizi kwenye sekta ya michezo. Hivi karibuni, Wizara ya Biashara ya China, Tume ya Taifa ya Afya na idara nyingine za serikali zilitoa mpango kazi wa kuongeza matumizi yanayohusiana na afya. Mpango huo unafuatilia kubadilisha hali mbalimbali za matumizi kwenye mambo ya afya, kuhakikisha mabadiliko na uboreshaji wa tasnia ya utengenezaji wa vifaa vya michezo na kupanua matumizi ya teknolojia za kisasa. Katika eneo maarufu la michezo katika wilaya ya Haidian ya Beijing, kuna safu za baiskeli zisizohamishika na za mazoezi na mashine za kupiga makasia. Kinachofanya vifaa hivi kuwa tofauti na vifaa vya kawaida vya siha ni misimbo midogo ya QR na mfululizo wa vihisi mahiri vilivyoambatanishwa kwa kila mashine. Ujumuishaji wa vifaa mahiri vya siha na mfumo wa matukio ya kawaida ya michezo unaunda hali mpya ya matumizi. Kwa kuchanganua misimbo ya QR, watumiaji wanaweza kushiriki katika mashindano wakati wowote, pahali popote. Wafanyabiashara pia wanatoa vocha, kuponi na zawadi nyingine kama motisha, kuboresha matumizi ya jumla ya watumiaji. Waandaji wa matukio ya michezo ya mtandaoni wameandaa matukio mengi ya afya kwa njia ya mtandao, ikijumuisha kupiga makasia, kuendesha baiskeli, kurusha mishale, kupanda milima na kuteleza kwenye theluji, ambayo yamependwa sana na watumiaji. Kwa sasa, mfumo pepe unaweza kukaribisha maelfu ya watumiaji kote nchini China kwa wakati mmoja na kuwaruhusu kushindana kwa wakati halisi. Mitindo ya afya inaposongea kuelekea njia ya kisasa, mazoezi mengi yanayofanywa nyumbani ambayo yanatumia vifaa vya kisasa yanaibuka na kupendwa na watumiaji wa China wanaotafuta mtindo wa maisha bora. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Na mtazamaji, sasa ni wakati wa sehemu yetu ya Jifunze Kichina. Katika sehemu hii tunawaletea masomo ya lugha ya Kichina hatua kwa hatua kwa njia rahisi na ya kuvutia. Karibu tujifunze pamoja.
Hamjambo, karibuni katika darasa la Kichina la YCT. Somo la YCT ni mfumo wa mafunzo ya lugha ya Kichina unaowaongoza watoto kujifunza Kichina kwa ufanisi na kuinua kiwango chao cha uelewa wa lugha ya Kichina kwa pande zote. Leo tutajifunza jinsi ya kuandika herufi za Kichina. Tafadhali andaa karatasi na kalamu yako.
第三课，你的铅笔呢？
Kujifunza herufi za Kichina. Tafadhali chagua herufi sahihi za Kichina kwa mujibu wa Pinyin, kisha mfuate mwalimu kuandika.
里。
Niambie, ipi ni sahihi?
第一个。
Hebu tuone kosa liko wapi katika herufi ya pili. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
上。
Niambie, ipi ni sahihi?
第二个。
Hebu tuone kosa liko wapi kwa herufi ya kwanza. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
矮。
Niambie, ipi ni sahihi?
第一个。
Hebu tuone kosa liko wapi katika herufi ya pili. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami. Chagua. Tafadhali chagua jibu sahihi kutokana na swali. Utapata medali kwa kila jibu sahihi.
我的铅笔在哪儿？
二，在桌子上边。
电视机在哪儿？
一，房间里没有电视。
我的书包在哪儿？
一，在椅子上。
房间里有什么？
二，有床和桌子。
妹妹在哪儿？
二，在她的房间里。
Kazi ya nyumbani kwa leo ni kuandika herufi za Kichina. Na kesho tutaendelea kujifunza Kichina.
Ni hulka ya kimaumbile kwamba kila kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho wake. Na kufikia hapa, mtazamaji, ndipo tunapohitimisha kipindi cha Nuru ya Mashariki kwa siku ya leo. Lakini kabla sijaondoka, chukua hii. Usiruhusu shinikizo za wale wanaokula mavuno yao zikufanye ule mbegu zako. Mimi ni Khamis Darwish. Maasalam.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.